Good morning mtazamaji, karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba na tunaanza na gazeti la Tanzania Daima. Gazeti Tanzania Daima wanaandika Kinana, Makamba, Membe, ngoma nzito. Dr. Bashiru wakwama na barua zao tangu mwaka jana. Ukurasa wa 4 umeandika habari iko ndani. JPM wataka mabalozi kukuza uchumi na ajira, lakini wakazi Dar es Salaam hatarini kupata kansa ya ngozi. Wenye ngozi nyeupe wako hatarini, daktari aeleza mambo ya kufuata. Sultani wa Oman aliyekosa mtoto kwa laana ya baba yake, ukurasa wa 9 umeandika hivyo. Maalim Seif, polisi ni acheni na CCM. Ukurasa 5 umeandika hivyo. Lakini JKCI kufanya upasuaji kwa wagonjwa 2000 wa moyo, kamera za CCTV kudhibiti rushwa katika mizani. Mo achomoa usiku arejea mchana. Upande wa nyuma unaandika mtihani wa kwanza kwa kocha mpya Yanga, Mo Dewji aibua maswali, wadau wafunguka, achomoka usiku arejea mchana. Azam FC yashusha Mzimbabwe, Manyika Junior arejea. Wastara avunja ukimya. Ukurasa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tuna gazeti la Majira wanaandika Chadema ya tema cheche kuhusu mbunge Selasini. Ni baada ya kujiuzulu nafasi ya mnadhimu kwa kutothibitishwa kumrithi Lissu. Chadema yasema sasa huyu Selasini ni wa kuangaliwa kwa jicho la tatu. Anasema Selasini ni wa kuangaliwa kwa jicho la tatu. Maalim Seif Bimani wahojiwa polisi. Wanaofaulu la saba bila kujua kusoma kuandika waibua mapya. Magufuli apisha mabalozi, Profesa Kabudi awatwisha mzigo. Ocean Road yanunua mashine za kupima kutibu saratani. 2000 kufanyiwa upasuaji mishipa ya damu mapafu. Washtakiwa mauaji ya Dr. Mvungi walalamikia upelelezi kuchelewa. Mkimwona Mo Dewji mwambieni ajifunze kwa. Hawajamalizia hapo kwa 20, bila shaka wamemweka huyo mtu ambaye anapaswa tunapaswa kumwambia Mo ajifunze kwake. Lakini Mbelgiji Yanga kibaruani leo dhidi ya Kagera Sugar, uongozi wavunja kamati zote. Mo Dewji awashusha presha mashabiki wanachama wa Simba. Kiba amshukuru Balozi Seif Idi kwa nasaha. Ukurasa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Majira. Tuko na gazeti la Mwananchi wanaandika nafasi ya Tundu Lissu ya zua balaa. Ukurasa 4 umeandika hivyo. Lakini AG wa zamani Zanzibar kwenda kotini kudai kitambulisho. Mitandao ya kijamii ilivyoshika uhai wa vyama vya siasa. Dr. Bashiru akemea udini na ukabila ndani ya CCM. RPC akiri kudanganywa sakata la askari kumpa mimba mwanafunzi. Ukurasa 3 imeandika hivyo. Lakini hapa kuna pembeni kuna habari picha ikionyesha kiapo Rais Magufuli, kiapo cha ubalozi hiki, Rais Magufuli akimwapisha Dr. Modestus Kipilimba kuwa balozi wa Tanzania nchini Namibia katika hafla iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam jana. Rais Magufuli aliwapisha pia balozi wengine watatu akimwondoa Modestus Kipilimba ambaye ni aliwahi kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Na upande wa nyuma gazeti la Mwananchi unasema Mo azua taharuki Simba, kocha Tenesi aipa mchongo Tanzania. Tuna gazeti la Uhuru kweli daima wanaandika vigezo vitatu pasua kichwa vitambulisho NIDA ni hivi. Kisa cha Maalim Seif Sharif kuhojiwa chawekwa wazi, JPM wataka mabalozi kusaka fursa uhaibuni. Dr. Bashiru asisitiza hapa kazi CCM, fitna tupa kule, Mtibwa kicheko kuiua Simba Mapinduzi. Upande nyuma anaandika undani sakata la Mo. Mo aliandika katika ukurasa wa mitandao ya kijamii kujengua Simba na undani wake uko hapa. Lakini Katwila kicheko kuiua Simba, Mbelgiji Yanga anza kibarua na Kagera Sugar. Upande mbele ni kama inavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti la Uhuru. Tuko na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, wanaandika waziri avunja bodi ushirika, agiza viongozi kukamatwa. Ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Unadhimu upinzani bungeni moto mkali, aliyepewa mikoba ya Lissu achia ngazi, afunguka mazito ndani ya Chadema, Mbowe ang'aka. Magufuli hapo mtihani mzito, mabalozi wapya, mtoto adaiwa kunajisiwa hadi kufa kichota maji. Upande wa nyuma unaandika gonjwa linaloitesa Simba ni hili hapa, kikosi kipana, show game tatizo, Mo Dewji achafua hali ya hewa, abadilisha uamuzi wake. Arteta ajipanga kumsajili Stones, Yanga Kagera vitani ligi kuu. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na ni upande wa nyuma gazeti la Nipashe.
Gazeti lingine ambayo tuko nalo leo ni Mtanzania Fikra Kinifu anaandika Maalim Seif aibukia polisi, Magufuli hapa kibarua mabalozi wapya, magereza eleza ilivyoandaa gerezani wanafunzi wakafaulu form 4, Mloganzila kutoa mawe kwenye figo kwa kutumia mionzi. Pana nyuma anaandika Kagera kumpima Mbelgiji, Yanga Dangote akubali kuinunua Arsenal, Mo atuliza pressure Simba. Pana mbele na upande nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tuko gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika kanzidata kubaini asili ya kila Mtanzania yaja, JPM hapa mtihani mabalozi wapya, jiji la salimu amri kwa meya, lakini ufaulu wa kijana Yohana wamwibua baba mafichoni. Upande wa nyuma unaandika Moa utuliza Simba, Flaviana na wanamitindo watembelea Serengeti, Katwila toboa siri kuifunga Simba, Yanga hesabu kali kwa Kagera, bilionia Dangote kuinunua Arsenal mwaka 2021. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu upande wa nyuma gazeti la Habari Leo. Hitimisha na gazeti la Dimba, wanaandika Yanga yagundua udhaifu wa Simba, wajuta kuikosa mechi yao ya watani, watamba wakikutana tena Simba wamekwisha. Lakini mechi tano za mfukuzisha kazi, kocha Nchimbi apagawisha kocha Yanga, Dangote ajisogeza tena Arsenal, Mtibwa shangwe kila kona, bosi TP Mazembe amfunda Mo Dewji, au sema apokea vilio vya mashabiki Simba, Azam yatangaza vita kwa Yanga, video za Kagera Azam za tua Yanga, Manula toa neno mapinduzi Yanga wapya kuivaa Kagera, Shishimbi ya timka Yanga, Simba ya ushindi yaanza rasmi na mbao. Upande wa nyuma anaandika mechi tano za mfukuzisha kazi, hajaonewa ni kuhusu kikao cha bodi ya klabu ya Barcelona na vile kilivyokuja na maamuzi ya kumuondoa kocha wake. Wauni wanataka kumliza Dangote ajisogeza tena Arsenal. Upande mbele na upande wa nyuma. Na gazeti la Dimba inakamilisha upande wa magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi hii. Mtazamaji, ni kusisitiza uendelee kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo.